Habari za jioni mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo amemkuta mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa siku hii ya leo. Mtazamaji, kulingana na habari ambayo anaendelea kuipokea, mtazamaji wangu, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa amezalimiwa upande wa Kikuyu siku hii ya leo na watu wa Mlima Kenya ambao wako na hasira zaidi na yeye. Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa ametolewa mbio. Unaweza sema ni kama Omanyala ile mbio. Kimani Ichungwa ameweza kutoka siku hii ya leo akiwa amefukuzwa na watu kwa sababu ya impeachment yake Rigathi Gachagua. Nilikwambia kwamba mtazamaji wangu, wabunge wote ambao walivote Rigathi Gachagua haende nyumbani kutoka upande wa Mlima Kenya watapitia matatizo sana upande wa Mlima Kenya, kwa sababu watu wa Mlima Kenya wako na hasira zaidi na wao, na wanasema kwamba hauwezi ukamsaliti ndugu yako. Na kimbaya zaidi mtazamaji wangu, hata kabla sijakuchezea hiyo video yake Rigathi Kimani Ichungwa akifukuzwa, inasemekana kwamba kulingana na huyu mbunge ambaye anajulikana kama Kirima Nguchine, Central Imenti MP, anasema kwamba William Samoei Ruto alikuwa amewaambia wamwimbichi Rigathi Gachagua kwa sababu alikuwa amewaambia kwamba watamweka Profesa Kithure Kindiki kama running mate amreplace Rigathi Gachagua, lakini anasema sasa hivi anasema kwamba Ruto amebadilisha mawazo yake. Unakumbuka nikikwambia kwamba mtazamaji wangu, William Samoei Ruto hatamchukua mtu wa Mlima Kenya tena. Unakumbuka nikikwambia kwamba William Ruto kuna uwezekano atamchukua mtu kama Gladys Wanga, ama hata nimeona imesemekana kwamba pia anaweza kumchukua Raila Odinga kama running mate. So sasa mtazamaji wangu, Kimani Ichungwa wamempiga Rigathi Gachagua na mwisho wa siku nafasi ya deputy president imetoka Mlima Kenya imeenda sehemu nyingine. Sasa ataambia nini watu wa Mlima Kenya? Ulipiga ndugu yetu ambaye alikuwa deputy president, sasa deputy president ni wa kutoka upande wa Nyanza region. Haya, tunafaidika na nini? So itakuwa ni kazi ngumu kwana kwa Kimani Ichungwa upande wa Mlima Kenya, na ndio maana nilikwambia kwamba Kimani Ichungwa anafaa kumchunga sana William Samoei Ruto, kwa sababu Ruto huyu huyu William Samoei Ruto ndio alimtumia Rigathi Gachagua kumpiga William Uhuru Kenyatta kwa faida zake mwenyewe, na alipofanikiwa kile ambacho alikuwa anakitaka akamweka Rigathi Gachagua kando. Kwa hivyo vile vile William Ruto alimweka Rigathi Gachagua kando, hivyo hivyo ndio atakuja kumweka Kimani Ichungwa kando. Alafu anamweka kando na anakuwa amemharibia ndoto yake ya kisiasa upande wa Mlima Kenya, kwa sababu hakuna mtu atamsikiliza tena. Nataka nikuoneshe vile Kimani Ichungwa amefanyiwa siku hii ya leo mtazamaji wangu, na tuongee kwa undani tena zaidi, lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video yake Kimani Ichungwa, na kuomba kidogo tu mtazamaji wangu tazame hii. Nataka ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Jane. Jane yuko na shida ya kansa ya matiti, na wiki mbili ambazo zimepita tulikuwa tunamchangia hapa kwenye hii channel ya Jtany Daily Politics, tulikuwa tunafanya challenge ya 100 kuweza kulipa bill ya hospitali ambayo ilikuwa ni 250,000. As we speak, mtazamaji wangu, Jane anaendelea poa, lakini bado bill imeongezeka mpaka ama imeongezeka na 156,000 ndio sasa nawaomba watazamaji wangu, kwa sababu sisi ndio tulianzisha kumsaidia Jane, tuweze kumalizia, tufanye challenge ya 100 100 tena kuhakikisha kwamba tumeweza kumsaidia Jane. Nilikuwa pale na nikamwahidi kwamba Team Jtany Daily Politics tutaendelea kumsaidia mpaka tuhakikishe kwamba ameweza kutoka hospitalini. Na mtazamaji wangu, kama umekuwa ukifuatilia grupu yetu ya WhatsApp ambayo nitaiweka hapo chini katika sehemu ya comment section, utaona vile Jane amezungumza video nyingi ambazo ni za hospitali ambazo hatuwezi tukazishare hapa kwa sababu ya hiyo kidonda ambayo iko kwa matiti. Tukiishia katika rules za YouTube haiwezi ikaruhusu, lakini mtazamaji wangu akipona kabisa nitawaletea Jane hapa kwenye hii channel aweze kuzungumza na nyinyi awaambie shukrani. Kwa hivyo chochote ambacho unaweza ukapata mtazamaji wangu, iwe ni 10, 1000, 2000, 10,000, chochote ambacho unaweza ukakapata, jamani, tuweze kusaidia Jane aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Nilikwambia kwamba ni single mother, hako na watoto watatu na wazazi wake ama familia yake haina uwezo ya kuweza kumlipia hiyo bili ya hospitali. Nilimwambia kwamba Team Jtany Daily Politics tutafanya challenge tena tuhakikishe kwamba tumeweza kumtoa hospitali, kwa sababu sisi ndio tulianzisha hiyo challenge na niko na uhakika kwamba tutaweza kuimalizia na Jane atatoka hospitali akiwa salama kabisa. Na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi kwa yule yeyote ambaye anaendelea kuchangia kwa chochote kile.
Nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge jamani. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Bila sijaribu muda wako sana, nataka kwanza utazame hii video yake Kimani Ichungwa vile amefukuzwa, ametoka mbio upande wa Mlima Kenya siku hii ya leo.
Hii ni baada ya kuingilia na kusema Rigathi atolewe. Imejaa vifujo, fujo, fujo.
Mimi siwezi tishwa na mtu yeyote. Mimi huogopa Mwenyezi Mungu peke yake, uji moto na umeme, sio binadamu hapa duniani. Mimi usifikirie.
Hii ni baada ya kuingilia na kusema Rigathi atolewe. Imejaa vifujo, fujo, fujo.
Maji huyo ni Kimani Ichungwa, ama unaweza ukasema unamuita Omanyala kwa sababu ile mbio ambayo ametoka pale ni mbio ingine hatari tena zaidi. So mtazamaji wangu, hii ndio hali ambayo itakuwa inashuhudiwa upande wa Mlima Kenya kila siku kwa viongozi ambao walipiga kura Gachagua haende nyumbani, kwa sababu sasa watakosa hata kitu cha kuambia watu. Gachagua ameenda nyumbani, Kindiki hajawekwa kama deputy, deputy amepelekwa upande wa Nyanza region kwa mfano. Watu wa Mlima Kenya wamekosa kila kitu. Niambie sasa Kimani Ichungwa ataenda kuambia ground nini? At least wangemweka Kithure Kindiki, at least unaweza Kimani Ichungwa anaweza kuwa na nguvu ya kuongea kusema kwamba tulimtoa huyu tukamweka huyu ambaye ni mzuri zaidi, ni mtoto wetu bado kutoka Mlima Kenya. Lakini wamemtoa Gachagua na inasemekana kwamba hawatamweka Kithure Kindiki, watamtafuta mtu mwingine. Sana sana mimi roho yangu inanituma kwa Gladys Wanga, kwa sababu naona kwamba Gladys Wanga anaweza akasimama kama deputy president, kwa sababu Mlima Kenya sasa hivi hata wafanyiwe nini na William Samoei Ruto 2027 hawawezi wakampigia kura tena. Kwa hivyo William Ruto anataka kuingia na Raila Odinga mlima upande wa Nyanza region, aseme kwamba nilimsaidia Raila Odinga kwenda Africa Union na mimi mnisaidie kupata kiti cha urais 2027, jambo ambalo najua obvious itakuwa ngumu. Hata akimchukua nani upande wa Mlima Kenya, hata amchukue nani upande wa Nyanza region, itakuwa ngumu William Ruto kupigiwa kura tena na Wakenya mwaka wa 2027. So mtazamaji wangu, viongozi ambao walivote Gachagua aende nyumbani Mlima Kenya hawatakuwa na amani upande wa Mlima Kenya. In fact, nilikuchezea video hapa Moses Kuria pia vile alifanyiwa jana usiku. Aliingia stage kuzungumza, akaambiwa kwamba Riggy G, Riggy G, alafu pia watu wakaanza kumwambia Ruto must go. Hebu tazama kidogo kama hukupata nafasi ya kutazama.
Endelea. Aya. Mũrugore waku ũthiĩ na mbere na kũina na gũkenia jeshi nĩguo tũrĩ happy. Rekei ndĩmwĩre niĩ ndaigire atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩrie, niĩ ngwenda gũikara gũkũ kwa happy tondũ wa rĩrĩ nĩmũkuona ũrĩa ahonoki marekaga. Ngai mũrathime mũno.
Huyo ni Moses Kuria. So ground Mlima Kenya imechange, wako na hasira watu wa Mlima Kenya, wanasema kwamba hiyo ni madharau kubwa ambayo William Ruto amewafanyia, lakini pia wanasema kwamba hawa viongozi ambao wanatumika kutoka upande wa Mlima Kenya kumpiga mmoja wao ambaye ni Rigathi Gachagua ni viongozi ambao wanatumika vibaya sana na William Samoei Ruto, akiwemo Kimani Ichungwa ambaye ndiyo anaongoza. So sijui kuna maoni gani mtazamaji wangu, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi nikueleze Oscar Sudi amesema nini mtazamaji wangu. Usiende bali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.